Mnapokaa na kuweza kuandaa vitu kama mdahalo, mnaweza kushare ile knowledge ambayo mko nayo, inaweza kusaidia kwenye kupanua uelewa wenu kwenye vitu mbalimbali, lakini pia inawafanya wote mwe kwenye flow ambayo ya sawa ya kujua ni vitu gani ambavyo vinadiskasiwa na ni nature gani ya kazi ambazo mnazifanya. Sisi kama ofisi ya serikali katika mkoa wa Manyara hatupendi kuona waandishi wa habari mnatumia taaluma yenu tofauti na inavyotakiwa. Tupo tutawasapoti ili muweze kutumia taaluma yenu, lakini tunakuwa na furaha tunapoona kwamba taaluma yenu inatumika kwenye kuendeleza nchi yetu, muweze kutoa taarifa za vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika kwenye mkoa wetu wa Manyara, lakini pia muweze kuelimisha watu wetu kwa ajili ya faida ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Sheria zote zile tatu ukizicheki, ukizitazama kwa mapana yake ni kwamba zimetengenezwa kwa mwandishi wa habari ahudumie watu, awe msemaji wa watu, lakini yeye asiwe na msemaji. Kwa hiyo waandishi wa habari hawana wasemaji, wao ndio wanawasemea watu. Hapa kumetokea tatizo hili, hapa mtoto kabakwa, hapa kumetokea hichi.
Tumieni ile taaluma yenu vizuri, lakini pamoja na kutumia taaluma yenu vizuri, yani jipanueni, msitegemee kazi ya uandishi wa habari peke yake. Yaani muwe na vyanzo vingine vya mapato kama alivyosema afisa ushirika hapa kwamba mnaweza mkaanzisha ushirika wa waandishi wa habari, mnaweza mkaanzisha SACCOS ya waandishi wa habari. Kule kwenye ile SACCOS utapata mkopo wenye riba nafuu, lakini pia utaanzisha na wewe mradi wako, au baadaye badala ya kutegemea kuajiriwa utaenda kujiajiri wewe mwenyewe.
Katika habari lazima kuna skills mbalimbali kuboresha habari, labda kutumia data. Inawezekana wewe umuite kwenye shughuli yako, lakini huna data. Yeye mwandishi akaenda sehemu nyingine akapata hizo data. Labda umemuita kwenye shughuli zako, huna graphics zozote ambazo zinaweza zikarahisisha mtu kutambua unachokizungumza. Mwandishi anaweza aka access sehemu nyingine akapata graphic akazitumia au content nyingine ili kuweza kuipa uzito hiyo habari ambayo utakuwa